Watakaoomba dhamana watambue pia maono ya kiongozi wetu mkuu wa chama, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tunataka watu ambao wanaweza kumsoma mwendokasi wake, yale mambo anayopenda kuyatimiza na yasiyompa usingizi, basi na wao pia katika maeneo yao ya uwakilishi wakamwakisi au hata zaidi. Tunataka watu ambao wanamuelewa vita yake dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma. Tunataka watu ambao wanakwenda kumsaidia kwenye vyombo vya uwakilishi kuhakikisha ya kwamba uwajibikaji unaendelea kuwa msingi mkuu wa kuleta tija katika utendaji wa serikali. Tunataka aina ya viongozi ambao wanafahamu rushwa adui wa haki na haina nafasi kwenye nchi yetu. Tunataka viongozi ambao wataomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi wamuelewe kwa kina ndugu Magufuli kwamba tutakapofika mwaka 2025 tuwe tumewafikisha Watanzania mbele kidogo ya uchumi wa kati, ambapo tutakuwa tumewainua zaidi ya 50% ya Watanzania ambao wako katika lindi la umaskini. Tunataka aina ya watu ambao wanaweza kutuambia katika eneo lako ukipewa utatusaidia vipi kufika huko. Hatutaki watu wa Tantalila, Una haki au sio bwana? Ni kweli. Na pia mwaka huu kuna uchaguzi, ni kweli. Tunataka watu ambao wanamaanisha, lakini hatupendi wavurugaji, kwa sababu kwenye chama chetu kauli moja muhimu sana, umoja wetu ndio ushindi wetu, na Watanzania wanajua, na ndio maana unajua Watanzania macho na masikio, ikiwemo kwa kweli wanahabari, wanasubiri kauli ya CCM, nani atakuwa wapi na wapi na wapi, ili Watanzania wabariki. Lakini wavurugaji ndio huwa wanaweza wakatia dosari kwenye michakato yetu ya ndani. Ndio maana kipindi hiki mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli na sisi safu yake wasaidizi viongozi tumekuwa na tutakuwa wakali mno, wakali mno kwa watu wavurugaji wanaojipeleka mbele kutafuta uongozi. Wakati sisi kwenye chama chetu uongozi mtu hupewa au utafuti. Unajipeleka peleka kila pahala, unataka kutuwai, unatu overtake hata barabarani makosa. Kwa kipindi hiki tutawasaidia watu wote wa namna hii kufahamu chama chetu hatutaki mambo ya mzaha na mchezo mchezo kwenye mambo ya msingi ambayo yanakiacha chama chetu kiendelea kuwa imara wakati wote.